Gani mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, karibu katika mfululizo wa vipindi vya Ijue ZRB, na anayekuletea matangazo haya ni mimi Zuhura Hussein. Kumbuka ni kila siku za Jumatano tunakuwa tukiifahamu Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB, na studioni leo hii naye ndugu Hamisi Shali Chumu ambaye yeye ni afisa mdhamini wa kitengo cha elimu kwa walipa kodi na afisa uhusiano wa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB, ndugu Makame Hamisi Mohamed. Karibu tuwe sote, na kumbuka ni mpaka majira ya saa 4 kamili za usiku. Na leo hii tutaendelea kuangalia kodi, lakini tutaangalia hasa ritani za kodi na uwezo wa kutoza kodi. Tuwe sote, kwani utapata fursa ya kupiga simu, kutoa maoni na kuuliza maswali kwa maafisa kutoka Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB. Na moja kwa moja, kwanza tufahamu nini hasa maana ya hii ritani za kodi, ambapo mada ya leo tutaangalia ritani za kodi na uwezo wa kutoza kodi. Nianze kwa afisa uhusiano.
Asante ndugu mtangazaji. Ritani za kodi ni nyaraka ambazo zimetajwa katika sheria ya usimamizi wa kodi, sheria ya TAPA ya mwaka 2009, ambapo nyaraka hizi zinatoa taarifa ama zinaonesha yale taarifa za ile biashara ilivyokwenda kwa kipindi cha mwezi mzima, kwa maana kwamba katika hizi ritani kunakuwa kuna ule mtiririko wa ile biashara hapa, kwamba tunaonesha taarifa za mauzo ya ile biashara ilivyokwenda, na katika taarifa hizi au biashara hizi ambazo zinaingia katika hii ritani, inaweza ikawa ni biashara ambayo imesajiliwa katika stamp duty, biashara ambayo imesajiliwa katika kodi ya ongezeko la thamani VAT, ama biashara ambayo imesajiliwa katika hotel levy. Kwa hiyo kifupi, tukizungumzia return tuna maana kwamba ni nyaraka ambazo zinahusisha taarifa za mauzo ya biashara kwa kipindi cha mwezi mzima. Hii ni return kwa ufupi.
Na huu uwezo wa kutoza kodi, afisa mdhamini wa kitengo cha elimu kwa walipa kodi, kwa nini kuwe na uwezo wa kutoza kodi? Kwa nini isiwe na ritani za kodi na kutoza kodi? Kuwe na uwezo, yani neno uwezo wa kutoza kodi hasa lina maana gani hapa?
Kwamba serikali imewataka wafanyabiashara kwamba waongeze asilimia fulani kwa mujibu wa biashara zao kwa wananchi ili iwe ni kodi kwa serikali. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni agizo la serikali au ni amri ya serikali kwamba ni lazima wafanye hivyo. Kwa hivyo tunaangalia viwango, huyu mtu anaingia katika VAT, tunamuingiza VAT, atatoza asilimia 18. Haingii VAT au biashara yake haingii VAT, atatoza asilimia 3. Mafuta kuna viwango vyake, nategemea biashara au ukubwa wa biashara, alafu anapaswa atoze kodi kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo hiyo kwa si anashurutishwa, manake sio kama sio hiari kutoza kodi, ni lazima alipe kodi ili nchi ipate kwenda.
Na tunaposema ritani za kodi na uwezo wa kutoza kodi, bila shaka basi mfanyabiashara ana jukumu la kufanya biashara, lakini pia ana jukumu la kununua biashara na kuuza biashara. Na hii hapa ritani ya kodi ni lazima iwasilishwe.
Naam, ni kweli kwamba kwanza ningependa tuwaoneshe hizi ritani. Tunazo baadhi ya ritani hapa. Hii ni ritani ambayo ni ritani ya VAT pamoja na hii ikionyesha zaidi ile biashara vile ilivyokwenda, na hii ikitoa taarifa za manunuzi ya yule mfanyabiashara. Kwa hiyo hizi zote mbili zinahusisha biashara ambayo imesajiliwa katika wigo wa VAT, na mfanyabiashara hutakiwa kuzijaza zote fomu mbili hizi, moja ikionyesha mtiririko wa biashara yake ilivyokwenda, na hii ya pili ikionyesha namna alivyofanya manunuzi, pia yeye kafanya manunuzi wapi, kafanya manunuzi ya kiasi gani, hata kuna namba za ile ankara ambazo yeye mwenyewe alipewa. Kwa hiyo kama tulivyosema, taarifa za biashara katika kipindi husika. Pia kuna hii Ni return ambayo ni mahsusi kwa wale ambao wamesajiliwa katika restaurant levy ambao ni ushuru wa mikahawa. Pia kuna return hii ambayo huwa inajazwa na wale ambao wamesajiliwa katika ushuru wa kulaza wageni ama tunaita hii ni hotel levy. Wakati huo huo tuna return nyingine hapa ambayo inajazwa na wale waliosajiliwa katika kodi ya stamp katika kipengele kile cha composition agreement. Kwa hiyo tukirudi kwenye suala mama, ritani kurejeshwa ni lazima kila mwezi, kwa kuwa biashara imefanyika, biashara haijafanyika, lakini mfanyabiashara kwa kuwa kasajiliwa ZRB kuwa mlipa kodi na kwa mujibu wa biashara yake anatakiwa kuwasilisha ritani kila mwisho wa mwezi wa ile biashara. Vivyo hivyo kama akafanya biashara, kama hajafanya biashara, utakiwa kuwasilisha hizi fomu, kwa sababu kama yeye yuko kwenye ofisi yake, yuko kwenye duka lake, hajafanya biashara yoyote kwa kipindi cha mwezi mzima, lakini ZRB ama system yetu ambayo inatumika kuhesabu nani kaleta hii ritani, nani hajaleta, ama nani kalipa, haitambui kwamba huyu kafanya biashara au hajafanya biashara. Kitakachotujulisha sisi kwamba huyu kafanya biashara au huyu hajafanya biashara ni zile taarifa ambazo utakuja nazo wewe katika hii fomu yako. Kwa hiyo ikiwa kauza, tutaona kile ambacho kauza kakiorodhesha kwenye fomu yake, lakini pia kama hajauza tutaona pia kwa mujibu wa biashara yake ilivyokwenda, tutapata kufahamu kwamba huyu hajafanya biashara, hajauza. Kwa hiyo hata kodi yake inaweza ikawa asilipe, kwa sababu katika wigo huu ambao tu hawa wanarejesha hizi return ni kuonesha kwamba kile ambacho utakionyesha katika fomu yako ile ya return ndicho ambacho utakilipa. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kurejesha hii return ikiwa umefanya mauzo ama ukiwa hujafanya mauzo. Ndio maana tunakuwa tunashajihisha kwamba hata kama hujafanya return basi ulete ile tunaita nil return, lakini uende na muda na uhakikishe kwamba ule muda haukupiti, kwa sababu hata kama hujafanya mauzo, hujafanya biashara, system narejea tena haikutambui kama wewe hujafanya biashara. Kwa hiyo ili utambulike kwamba umefanya biashara lakini hujauza, kwamba biashara haikuwa nzuri, lete return.
Na bila shaka basi kwa wale ambao ni wafanyabiashara na ambao watakuwa hawajafanya mauzo, hawajauzia wateja wala hawajanunua chochote, wanaendelea kuhoji kuna umuhimu gani wa wao kuja tena na return zile pale ZRB wakaonyesha, bwana, mimi sijauza, ile hali hajauza na ni biashara, lengo lake auze au anunue. Umuhimu gani hasa namna?
Tutapata kujua, tutajuaje kama Bi Zuhra hajauza? Kwa hivyo kwamba return lazima iwe lodged, yani iwasilishwe kwetu lazima. Kwa wale wafanya biashara wa stamp duty ambao composition agreement, wa ushuru wa mahoteli au wa restaurant au wa VAT, lazima return alete na iingizwe katika system yetu. Isipoingizwa katika mfumo wetu wa elektroniki, basi inakuwa yule mtu anaonekana hajaja na kuna adhabu ambayo inakuwa inamwandama. Kwa hivyo lazima aje alete. Kwa hivyo kuwasilisha ni jambo la lazima, na hichi kitu sio kwa Zanzibar, nchi zilizoendelea watu wana nini return, kila mtu anawasilisha return, wanakuwa wanapeleka posta watu nchi zilizoendelea. Kwa hivyo mtu alikuwa ambaye halipi kodi anapeleka return nil, na watu ambao wameishi nchi za Ulaya wana za Scandinavian, basi ikifika mwisho wa mwezi kuna msururu wa watu wao wanapeleka posta return zao. Kwa msururu wa watu mwisho wa mwezi wanakwenda kuingiza return zao posta, lakini lazima ile on the due date watu wa lodge return. Kwa hivyo hichi kitu sio kipya, labda kama Zanzibar Revenue Board wameleta kitu kipya kwamba mtu atajafanya biashara apeleke return, kwa nini asiachiwe tu? Au mtu kafunga, hata mtu kama kafunga duka, kadharurika, kasafiri, basi lazima amweke mtu ambaye atakuwa anamletea return zake kila mwisho wa mwezi. Watu wanakuja wanafunga kwa mfano VAT hoteli wanafunga labda low season miezi mitatu mtu kafunga, lakini kwamba return mwisho wa mwezi inaletwa kwa kuepuka usumbufu usiokuwa lazima. Hajaleta return, basi kuna adhabu ambazo zinakuwa zinamkabili.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television ijuwe ZRB, na leo hii tunaangalia ritani za kodi Na uwezo wa kutoza kodi. Hivyo basi, uwe umefanya biashara uwe hujafanya biashara, una jukumu la kupeleka ritani zako ZRB, yani Bodi ya Mapato Zanzibar, kwa ajili basi ya taarifa zako wewe mfanyabiashara ziweze kuwepo. Na fomu hizi anakuwa nazo mfanyabiashara au anakuja kuzifuata pale Bodi ya Mapato na kuweza kuweka taarifa zake?
Baada tu ya mfanyabiashara kusajiliwa katika kodi fulani, kama kasajiliwa kwenye hotel levy, kasajiliwa kwenye VAT, idara yetu ina jukumu la kumpatia taaluma ya ile kodi ambayo amesajiliwa. Hapa huwa tunamfahamisha namna kodi yenyewe ilivyo, namna ya kuwasilisha ritani, namna ya kuijaza ritani yenyewe kwanza, na pia tunamfahamisha tarehe ambazo atatakiwa kufanya malipo. Kwa hiyo baada ya kumfahamisha elimu hiyo ama kumpa elimu hiyo, ndipo huwa tunamkabidhi hizi fomu. Na tukikukabidhi leo, ina maana wewe unaweza ukazitoa kopi zikawa nyingi nyingi kwa hizi ambazo hizi nyingine ambazo zisizokuwa za VAT. Hizi unaweza ukatoa kopi kila mwezi ukajaza zile za kutuletea, nyingine ukaweza kuweka mwenyewe. Lakini kwa hizi za VAT pia tunakupatia, lakini kila ambapo unakuja ukiwasilisha hii unaweza ukaichukua nyingine kwa ajili ya mwezi ujao. Kwa hiyo asili yake zinatoka ZRB, lakini watumiaji ni walipa kodi. Kwa hiyo kila akija kulipa kwa hizo VAT, kaja kulipa mwezi wa 4, akisha kuwasilisha hizi anaondoka na za mwezi wa 5.
Watano. Na sifa hasa za ritani za kodi ni zipi?
Kila ritani ina sifa zake, lakini kwamba nini ritani ya VAT kwamba kuna ziko fomu mbili. Kuna fomu ya 201 na kuna fomu ya 201A. Kwa hivyo 201 ni ile fomu ambayo anaelezea yeye biashara ambayo kafanya, labda box 02 ataweka mauzo yake ambayo ameuza kwa mwezi husika. Kwanza kuna box 01. Box 01 atajaza ikiwa ile return ni nil, atatiki tu katika box 01, basi atakuwa hana haja ya kujaza chochote katika return ile, isipokuwa chini atatia jina lake, saini yake na tarehe. Kwa hiyo box 01 inatumika kwa mtu ambaye hajafanya mauzo kabisa, lakini kama kafanya mauzo, kwa hiyo box 02 itafanya kazi. Kwa hiyo katika box 02 atajaza mauzo yake ambayo ameuza, lakini bila kodi ataweka pale. Kwa mfano labda ameuza milioni 11,800,000, kwa hivyo kwenye box 02 ataweka milioni 10 ambayo ni mauzo bila kodi, na box 04 itakuja ile kodi. Kwa hivyo return ata chini kule kuna atatia saini na kuna maelezo ya yetu sisi, inakuwa ni for office use only. Kwa hivyo hii ni return ya VAT, na kuna sehemu nyingi ambazo anapaswa kufanya. Kwa hivyo kwa hapa itabidi tufungue darasa kabisa kuanza kuonyesha vile jinsi inavyojazwa, lakini ni form ambayo inakuwa ina vigezo maalum za stamp duty kama alivyoelezea hapo kwamba kuna nembo yetu, kuna namba kwamba hii ni stamp duty na vitu kama hivi manake. Na sisi wenyewe tukiiona tunajua kwamba hii ni return yetu ama sio yetu. Kama alivyosema Makame kwamba hizi tunakupatia sisi, isipokuwa kwa hizi kwa sababu ziko simple tunawaruhusu mtu akitoa copy tunamruhusu, lakini kwamba return ya kodi lazima iwe imetoka katika ofisi ya Bodi ya Mapato Zanzibar.
Kwa hiyo mtayarishaji ni huyu huyu Bodi ya Mapato au yule mfanyabiashara?
Zile particulars zake atajaza yeye mwenyewe kwamba nimeuza leo milioni 50, milioni ngapi. Kwa mfano hii ya stamp duty hii inakuwa inataka mauzo ya kila siku ya orodhesho, ina tarehe mosi mpaka tarehe 31, au ile ya restaurant ina tarehe mosi mpaka tarehe 31, au ya kula za wageni ile ya hotel levy ina tarehe mosi mpaka tarehe 31. Kwa hivyo humu atajaza yeye kwamba tarehe mosi nimefanya biashara ya kiwango fulani, tarehe pili kiwango fulani, tarehe tatu sijafanya, tarehe nne kiwango fulani. Hizi taarifa anakuwa anazijaza mfanyabiashara mwenyewe. Hii tunasema ni self assessment, kwamba yeye mwenyewe ndio anajiassess kwamba nimefanya biashara ya namna gani, alafu yeye ndio anaileta kwetu sisi kwa ajili ya kuingiza hayo mauzo yake na kujua kodi gani ambayo huyu mtu anapaswa kulipa kwa mwezi husika.
Na
Lakini mbali na hizo sifa za hii fomu yenyewe ya ritani, baada sasa ile ritani yenyewe kuwa imejazwa, Ili tuione kwamba ni sahihi, basi ritani lazima iwe ina zile taarifa ni sahihi na za kweli, zile taarifa ambazo mwenyewe yule mfanyabiashara atakuwa kazitaja kwa mujibu wa ile biashara yake ilivyokwenda. Lakini ili ikamilike, iwe ina tarehe kwanza, kama ambavyo inaonesha hii, kunakuwa kuna tarehe ionyeshe kwamba hii ni ritani ya mwezi wa ngapi, mwaka gani. Kwa hiyo inaweza ikawa ni ritani ya mwezi wa 4 2014. Lakini kizuri ama kingine kikubwa zaidi, lazima iwe isainiwe, kuwe kuna saini huku chini, saini ya mlipa kodi, ikiwa ni saini ya mlipa kodi mwenyewe ama mtu wakala wake ambaye anamwamini kwa kufanya hizi kazi hizi, ambapo anaweza akawa pengine ni mtu wake wa fedha, wapo ambao wanawaajiri kwa kazi hizo.
Wakala wake.
Kwa hiyo isainiwe na mwenyewe au wasaini mtu ambaye amempa dhamana ya kufanya hivyo. Sasa kama mambo yote hayo yatakuwa yamekamilika, ikijumlishwa na taarifa zilizokuwemo humu zote ni za kweli, hii tunaipokea na tunaihesabu kwamba ni ritani sahihi.
Na tunafahamu kuna mfumo wa kielektroniki kwa kutumia kompyuta. Amoni sasa bado kuendelea kutumia fomu hizi ni shughuli kufanywa kwa muda mrefu
Kweli na wenzetu Tanzania bara washaanza kwamba watu wana launch return kwa electronically, kwamba mtu anakaa kwake anatuma return tu. Tuko mbioni hivyo, lakini kwamba ukifika pale ofisini kwetu inakuwa ni electronically, kwamba hiyo tunaingiza katika mfumo wa kompyuta na kompyuta ndio ina determine kwamba kwa mujibu wa mauzo yako haya kodi yako ni kiasi fulani. Kama yeye kafanya manual, sisi tunaiona pale moja kwa moja kwamba kodi yake ni kiasi fulani, lakini kwamba tuko mbioni zaidi kwamba tutafika muda ataruhusiwa mtu kakaa ofisini kwake, yuko Paje, yuko Jambiani, anatuma return yake kwa ZRA electronic tu inaingia. Sisi tunajua tu Paje kiasi cha return kiasi fulani, kama kuna query tunamuuliza, sababu return ni self assessment. Baadaye sisi kwamba tukiwa tuna swali lolote, tukiwa tuna doubt yoyote, tunaweza kuifanyia kazi ile return yake. Kwa hivyo upo uwezekano huo wa kwamba kuwa more electronic, kwa more electronic kwamba tuna, lakini sasa hivi tumo katika electronic, ila tukiziingiza basi yenyewe kama kuna adhabu kachelewa, yenyewe inaingia moja kwa moja adhabu. Itakuta kwamba malipo yako ya kodi ni kiasi fulani. Mbona mimi nimesema 30,000 tu, kule nakuta 130,000 kwa sababu kumbe kachelewa. Kwa hivyo moja, huo mfumo upo wa kielektroniki, lakini kwamba tuko mbioni twende mbali zaidi kwamba tupunguze ule msururu pale ofisini kwetu, basi anaweza mtu akakaa nyumbani kwake au dukani kwake akawa anaweza kutuma. Wenzetu Tanzania bara washaanza katika VAT, nafikiri kwa makampuni makubwa ambayo wanayaamini, basi tayari washaruhusu kwamba watume electronic
electronic.
mawasilisho yao ya kodi kwa mwezi
Na mbali na hivyo, utaratibu ambao unatumika kwa hivi sasa kuwasilisha ritani za kodi, bila shaka mfanyabiashara ambaye bado hajaanza kuwasilisha ritani zake atapenda kufahamu mnatumia utaratibu gani hapa?
Tofauti na zamani ambapo kabla ya kuja hii sheria ya TAPA ya usimamizi wa kodi, sheria ya mwaka 2009, ilikuwa kila kodi unakuta imepangiwa siku yake. Unaweza ukakuta leo ni kurejesha ritani za VAT, lakini tarehe 2 mbele baadaye ni za hotel levy, siku nyingine unakuta za stamp duty. Sasa ilivyokuja hii TAPA imezijumuisha zote ikaziweka katika siku moja, ambapo kwa sasa kwa mujibu wa sheria ya TAPA tunayoitumia, tarehe ya utaratibu wa kuleta hizi ritani ni kwamba ritani zote zinatakiwa zisizidi tarehe 15 ya mwezi unaofuatia wa biashara. Kwamba wewe kama ambao wanafanya wanaleta ritani ya mwezi wa 4, basi wanakuwa hawazidi tarehe 15 ya mwezi wa Mei.
wa Mei.
Ritani ya mwezi wa 4 ina maana haizidi tarehe 15 ya mwezi wa Mei. Kwa hiyo kutoka tarehe zile tarehe 1, 2, 3 isizidi wewe tarehe 15. Hapo tunaipokea ritani yako. Lakini hiyo ikiwa ni kwa upande wa return, utaratibu uko hivyo, ila hata kwa upande wa malipo nako pia kuna utaratibu wake. Hii return unaweza ukaileta kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 15, alafu ukafanya malipo katika kipindi hicho hicho.
Lakini kama wakati mwingine malipo pengine unaona hayajakaa sawa, basi pia unaruhusika kutoka pale tarehe yako 16 ile mpaka isizidi tarehe 25. Kwa hiyo malipo yanakuwa isizidi tarehe 25, lakini kurejesha hii return isizidi tarehe 15. Na malipo ambayo utalipa ni kiasi kile ambacho utakuwa umekionyesha katika return yako kule, kwamba kwa mujibu wa mauzo yangu na data hizi kodi ambayo unastahili kulipa ni kiwango fulani. Kwa kile kiwango ndicho ambacho utakilipa, si zaidi ya tarehe 25. Lakini kwa kesi zote mbili hizo, iwapo kama inatokezea tarehe 15 inaangukia kuwa ni holiday, au tarehe 25 ile kufanya malipo inaangukia kuwa ni holiday, tunatakiwa tufanye malipo katika siku ya kazi ambayo kabla ya ile holiday. Kama tarehe 15 inaangukia kuwa ni Jumamosi, katika utaratibu kama huu hapa, siku ya mwisho ya kazi itakuwa ni tarehe 14 ambayo itakuwa ni Ijumaa. Kwa hiyo ritani hazitakiwi kuzidi tarehe 14 katika kesi kama hii. Lakini pia kwenye malipo, kama tarehe 25 ambayo ni siku ya mwisho ya kufanya malipo, ama hii tunaita due date, inatokea kuwa ni Jumapili. Kwa hiyo hapa siku ya mwisho ya kazi itakuwa ni tarehe 23 ambayo ni Ijumaa.
23.
Kwa hiyo hata kama sheria inasema kwamba tarehe due date ama siku ya kufanya malipo ni tarehe 25, lakini pia kwa utaratibu kama huu pia inaelekeza kwamba si zaidi ya, tunaweza tukarejesha nyuma kwa siku ya mwisho ya kazi kabla ya kufika ile holiday. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba ritani zinarejeshwa si zaidi ya tarehe 15 ya mwezi unaofuatia wa biashara, na malipo ni si zaidi ya tarehe 25 ya mwezi unaofuatia wa biashara.
Ni Ijue ZRB, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, na ni kila siku ya Jumatano kuanzia majira ya saa 3 mpaka saa 4 za usiku. Unapata fursa ya kufahamu mengi ambayo yapo katika Bodi ya Mapato Zanzibar, ikiwa hasa ni swala zima la masuala ya kodi. Kwa hiyo unapata elimu ya namna ya kulipa kodi, lakini zaidi kurudisha kodi au ritani za kodi. Na leo hii tukiwa tunaangalia ritani za kodi na uwezo wa kutoza kodi. Nikirudi kwako Hamisi Shali Chumu, afisa mdhamini wa kitengo cha elimu kwa walipa kodi, hatua gani sasa zinakuwa zinachukuliwa kwa wafanyabiashara ambao watashindwa kabisa kufuata utaratibu wa kuwasilisha kama ambavyo afisa uhusiano ametoka kufafanua kwa hivi sasa?
Mfanyabiashara ambaye atashindwa kurejesha ritani yake kwa kipindi ambacho kimewekwa kwa mujibu wa sheria, basi atapata adhabu ya shilingi 100,000. Kwa hivyo kama umekuja tarehe 16, tarehe 16 ndio umekuja na ritani yako, itaingizwa, ikiingizwa mezani tu basi utaona shilingi 100,000 imezidi au 10% ya mauzo yako. Kwa mfano watu kama wafanyabiashara wakubwa wakubwa, kwa hivyo tunachukua ambayo itakuwa kubwa. Kwa kama ritani yako malipo yake ilikuwa ni ile 1,800,000 tuseme, kwa 1,800,000 ina maana 10% ya 1,800,000 ni 180,000. Kwa hivyo huyu adhabu yake itakuwa ni 180,000 na ile 1,800,000 yake iko pale pale. Kwa hivyo ina total yenyewe atajikuta kwamba anatakiwa alipe pengine 1,100,000 na 1,980,000, anakuta mbona zimezidi, isha calculate yenyewe ile penalty. Kwa hivyo ni 10% au 100,000, tunachagua system inachagua itakayokuwa kubwa, whichever the greater, inakuwa ndio adhabu yake. Lakini kwamba si kama tunapendelea kupiga watu adhabu, lakini tunachotaka kwamba watu waje kuwasilisha return zao kwa wakati. Hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa. Kwa hivyo mtu isizidi tarehe 15 alete. Akishindwa basi hizi zinakuwa ni consequences zake, ndio matokeo yake ya yale mambo. Na kama akishindwa kuleta return katika wakati, lakini malipo kachelewa kuja kuyalipa, basi adhabu inakuwa hiyo hiyo 100,000 au 20% ya yale malipo ambayo alipaswa kuyafanya. Kwa hivyo kama ilikuwa amepaswa kufanya 1,000,000 ilikuwa ndio malipo yake, ina maana adhabu yake itakuwa ni 20% ya 1,000,000 ambayo itakuwa ni milioni laki kama mbili, itakuwa ndio adhabu yake ya kuja kulipa. Kwa hivyo atalipa 200,000 na milioni zake mbili ambazo alipaswa kuja kuzilipa. Kwa hivyo kuna athari na watu wengi ambao pengine mtu inakuwa kasafiri, Alikuwa na mgonjwa na vitu kama hivyo, basi inakuwa ni inaleta usumbufu, kwa sababu ukija mimi na wewe tunajuana, au na afisa aliyoko pale unamjua, kwa hivyo na wewe amebwa penalty niombee na nini, lakini kwa kweli inakuwa shenge katika system, hawezi afisa akakwambia kwamba hii inakuwa ni kazi kuiondosha. Kwa hivyo ni vizuri watu wakafuata wakati, na kama mtu ana dharura basi amfanye mtu ambaye bwana ikifika mwisho wa mwezi hebu nenda au aje ofisini kwetu, tutampa ushauri mzuri unaofaa. Basi mtafute mtu fulani anaweza akaja akakuletea kitu kama hivyo, na watu wanafanya hivyo, inakuwa ule usumbufu unaondoka
Kwa hiyo swala la mawasiliano bado ni swala la msingi katika hili.
sana sana.
Na mfanyabiashara ameifanya biashara, amenunua biashara, anatakiwa aonyeshe ritani zake za kodi, na ambaye hajafanya anatakiwa aonyeshe kwamba mimi sijafanya. Mnajiridhisha vipi sasa kuona kwamba taarifa mnazoletewa kwa kujaza fomu hizi ni taarifa sahihi?
Kama alivyosema Bwana Shali kwamba hii return ni kama tumetoa fursa kwa wafanyabiashara kuweza kujitathmini wenyewe, kwamba tumetoa uhuru wa wao kuweza kujaza wenyewe hizi, kwa sababu wao ndo wamefanya biashara kwa karibu kabisa, wao watakuwa wanafahamu namna ile biashara yao ilivyokwenda. Lakini pia kujiridhisha yetu inatokana na kwamba kwa kuwa ZRB bado haijamkamata mfanyabiashara na vitendo vya udanganyifu katika ulipaji kodi wake, haijambaini na kuleta pengine ritani za uongo, analeta taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hiyo kama bado hatujamkumba ama hatujamkuta na vitu kama hivi, bado ZRB imekuwa ikiwaamini wafanyabiashara waweze kuendelea na kujaza hizi ritani wenyewe. Lakini pia hilo halijaenda bure. Kamishna ana uwezo wa kufanya mahesabu ama kuyapitia mahesabu ya mfanyabiashara na kuweza kugundua kiasi cha kodi ambacho kinalipwa na ambacho pengine kinastahili kulipwa. Kwa hiyo hata kama tumempa uhuru aweze kufanya mwenyewe yale mahesabu na kuweza kujaza zile return na kutuletea, lakini kamishna akihisi kwamba hapa tuyapitie haya mahesabu yake, pengine kuna kitu hapa tunaweza tukagundua, basi kamishna anayo hiyo nafasi kwa mujibu wa sheria. Tunafanya ukaguzi wa yale mahesabu, na tukigundua kwamba kuna tofauti, anaelezwa muhusika kwamba kwa mujibu wa mahesabu ambayo yamefanyika, kodi unayolipa sasa hii, lakini tofauti iliyokuwepo ni hii. Kwa hiyo kama kuna faini, kuna riba na adhabu nyingine pale, anajulishwa yule mfanyabiashara. Lakini kwa mpaka sasa kwamba sheria inawaruhusu wenyewe wafanyabiashara kuweza kujaza hizi fomu na kuleta taarifa, na inapotokezea kwamba tunaona hapa mambo hayaendi sawa, kwa nini kama kodi imekuwa inashuka, mbona mauzo yake yamepungua sana, ndipo kamishna anawatuma watendaji wake kuifanya hii kazi ya kuyapitia mahesabu ya mfanyabiashara.
Na ni uhuru mkubwa sana ambao wafanyabiashara wanaopata hapa, afisa mdhamini wa kitengo cha elimu kwa walipa kodi, katika hii kwamba wajiamulie wenyewe. Kweli mnaamini kwamba mimi naweza nikajifunga mwenyewe kwa kuleta taarifa zangu kwa ufasaha?
Kuna kipindi tunakuwa tunawapitia, tutakwenda kuwafanyia ukaguzi, lakini kwamba na maafisa wetu ambao wako pale chumba nambari 14 chini, kwamba kwanza anaiangalia ile ritani na anatumia utaaluma yake kwamba kujua taarifa za mfanyabiashara, na anamdadisi, mbona mauzo kidogo, mbona hivi, mbona hivi, mpaka yeye mwenyewe anaridhika. Kwa maana kama hajaridhika, baadhi ya wakati anamrejesha na bwana, katengeneza ritani yako vizuri, kwamba kwa hizi taarifa ulizotia humu ndani haziingia akilini. Kwa hivyo baadhi tunakuwa tunawarejesha kwa bwana, hii hata hii bwana au tunaweza tukaingiza, lakini baadaye tunakuja kugundua kwamba huyu mtu alifanya udanganyifu, kwa hiyo tunampelekea notice of assessment. Kuna kitu tunaita notice of assessment. Lakini kwamba kwa mfano mtu wa kodi ya ongezeko la thamani, kuna ile fomu ya 201A ambayo ile inakuwa ni third party information, kwamba yeye anatoa taarifa kanunua kwa nani. Kwa hivyo atasema nimenunua kwa Kilimani City, nimenunua kwa Bizuhura, nimenunua Suma Store, nimenunua kwa nani, nimenunua kwa nani. Zile taarifa baadaye tunaziingiza katika kompyuta. Tukiziingiza katika kompyuta zinakwenda katika mwezi husika wa yule mtu, kuonyesha bwana Kilimani City waliuza Milioni kadhaa kwa Muzamil. Umeona eh? Sasa na ile ina compare mwezi huu huyu Kilimani City alileta kiasi gani? Kwa kaleta kasema kauza milioni 2 tu, wakati huku aliwauzia milioni 15, milioni 17. Kwa hivyo inakuwa ina zile taarifa zinakuja, tunaita comparison report. Kwa hivyo tunakwenda kuwafanyia kazi. Kwa hivyo zile form za 201A ambazo wanaandika mtu nimenunua kwa nne kwa nne kwa nane, haziishii pale, tunakuwa tunazifanyia kazi zaidi. Kwa hivyo watu wawe makini, maana yake kwa mtu asije kushauza huko milioni 80, lakini baadaye huko anasema mie mwezi huu nimeuza milioni 3, kwamba zile taarifa baadaye zinakuja kujitokeza. Tukiona hivyo tunazifuatilia kwa haraka sana, kwa bwana we tuletee kodi yetu ambayo umeikusanya kutoka kwa huyu na huyu na huyu. Hicho kitu kipo kabisa na system zetu hivyo inakuwa inaonyesha. Lakini pia kama mtu hatujamuona, lakini tuna labda tuna wasiwasi naye, basi tunamuomba kwenda kumfanyia ukaguzi. Kwa hivyo kamishna aturuhusu, tunakwenda watu kuwafanyia ukaguzi. Kwa hivyo mtu asione kwamba leo anafanya biashara kubwa, anakuja pale ni self assessment anatuletea, lakini kwamba baadaye inakuja kuwa ina mkono mrefu. Baadaye tunaweza tukaja tukamnet na akaja akajikuta anaingia katika hasara kubwa tu.
Na umezungumza hapo kwamba mtu mkiwa na wasiwasi naye, wasiwasi baada ya kuleta hizi return au wasiwasi wa namna gani hasa hapo?
Ndio. Baada ya kuleta ritani pengine labda Julai Agosti ambayo ni high season ya utalii, lakini wewe unakuja unatuambia kwamba mimi bwana nimepata wageni hawa tu watatu tu. Kwa hivyo tutakuwa tunapata wasiwasi. Kwa hivyo tuna nini kwa au kipindi cha sikukuu, kwa hivyo nguo zinakuwa ni muda wa kuuzwa nguo sana. Kwa mtu ana duka la nguo aseme bwana mimi nimeuza kima hicho. Kwa hiyo kuna factor fulani ambazo zinakuwa zinatu kama ni indicator kwamba tunajua hichi ni kipindi biashara fulani ni kipindi chake. Kwa hivyo yule mtu akileta mauzo ya kwa kidogo tunamdadisi, na tukiona kwamba hana maelezo mazuri basi tunamwambia bwana rudi kwa bosi wako ili na uende ukanini. Kwa hivyo hii tunaomba wafanyabiashara kwamba wasipendelee kuja siku ya mwisho. Sababu kuja siku ya mwisho hii inakuwa inatoa usumbufu mkubwa, sababu siku yenyewe ya mwisho kwa ikifika saa 11 hujawasilisha malipo yako inakuja na penalty na adhabu. Kwa hivyo mtu anaona kama tunamsumbua ile siku ya mwisho, afu anaambiwa arudi katengeneze hesabu zako vizuri. Kwa hivyo mtu vizuri aje siku ambazo atapata allowance, hata kama kawana irudi ka confirm na bosi wako kwa uzuri zaidi.
Za mwanzo.
Kwa mtu angalau anaweza akenda akaja, ile negotiation inaweza ikapatikana, manake kwa kuna muda wa kwenda na kurudi. Lakini kama kinyume na hivyo ni siku ya mwisho afu akaambiwa nini, inakuwa inasumbua sana, inasumbua.
Na mbali na hayo, afisa uhusiano, kuna dalili nyingine ambazo zinaweza zikawashawishi nyie mkaamua kurudia kupitia hesabu za kampuni yoyote ambayo imerudisha ritani za kodi kwenu?
Mbali na kwamba unatuletea ritani ambayo hatujaridhika nayo, tukaamua kwamba hapa lazima tufanye hii assessment ya biashara yako. Lakini pia kama kuna taarifa ambazo tutakuwa tunazihitaji kwa matumizi ya kiofisi utakuwa hutuletei. Hapa pia tutaona kwamba kwa nini asiwezi kuleta hizi taarifa na wakati zipo katika mamlaka yake ya biashara yake, na sisi tunazihitaji ili kuweza kuweka mambo sawa. Hapo kuna wasiwasi pia tutakuwa tunao. Lakini pia sheria ya TAPA inamtaka mfanyabiashara aweze kuweka zile kumbukumbu zake vizuri za mauzo anazouza yeye na pia zile kumbukumbu ambazo yeye ananunua. Sasa kama kunatokezea mfanyabiashara haweki hizi kumbukumbu vizuri, kwa hiyo hata sisi hapa atakuwa anatupoteza dira, tutakuwa hatufahamu kama kanunua wapi na kauza vipi, vitabu vyake vile vya kumbukumbu havisomeki vizuri. Kwa hiyo mtu kama huyu pia ndipo hapa inatokezea hii haja ya kumfanyia hii assessment. Kwa hiyo tunahitaji kufanya assessment tujue kama kumbukumbu zake hatuzipati pale kwa sababu hajaziweka. Tunabidi tufanye assessment sasa tuweze kuibua hali halisi kabisa ya ile biashara yake inavyokwenda. Vinginevyo kama tutakuwa tunamwacha na kumbukumbu zake anaziweka ndivyo sivyo, tunamuomba taarifa hatuipati, ritani zake anazoleta hivyo hivyo za kusukasuka hapa, bila ya kufanya hii assessment, ndipo unaona kwamba kodi halisi ambayo inatakiwa kulipwa inapotea ama haipatikani kama vile ambavyo anatakiwa alipe yule mfanyabiashara Kwa mujibu wa biashara yake na mauzo yake yanavyokwenda.
Ni masuala ya ritani za kodi na uwezo wa kutoza kodi katika Ijue ZRB siku ya leo, na una nafasi sasa mtazamaji wa Zanzibar Cable Television kupiga simu kuuliza swali au kutoa maoni yako kupitia nambari ya studio 0775 046028, 0775 046028. Nafasi kupiga simu na kuweza kuuliza swali katika hili la leo la ritani za kodi na uwezo wa kutoza kodi, lakini pia maoni yanaruhusiwa katika kipindi hiki cha Ijue ZRB. Nini sasa kinafuata baada ya ZRB kupata upya kufanya hesabu za mfanyabiashara ambaye alikuwa ana dalili za kudanganya kuhusiana na ritani zake za kodi?
Afisa kwa niaba ya kamishna anakuwa anamwandikia notice of assessment yule mtu kwamba bwana we, kwa taarifa tuliokuwa tunazo sisi, labda mwezi fulani umeuza kiasi fulani, kwa hivyo ile taarifa anamwandikia na kodi ambayo ulikuwa umepaswa kuilipa basi ni kodi fulani. Kwa hivyo vitu vinakuwa vinafanyika, alafu tunazipeleka zile kwa wafanyabiashara na wanalipa. Kama mtu kama kathibitika analipa, na kama hajakubali basi ana object ile kitu, aseme mwezi huu sijafanya biashara hiyo, na anakuja na evidence zake kama vitabu vyake, anakuja anatupatia. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni hatua ambayo tunaifanya baada ya kwamba pengine tuna dalili ya kuona kwamba huyo mtu kafanya biashara fulani kwa mtu fulani, lakini hajawasilisha kwetu. Kwa hiyo tunatoa assessment moja kwa moja kwamba wewe mwezi huu biashara yako ulipaswa ulipe kodi kiasi fulani, na adhabu pale inaingia kabisa, alafu tunampelekea yule mtu hicho kitu. Kule nyuma pia dalili nyingine tulisahau kwamba mtu analeta mauzo lakini analeta ma sales zake, lakini haonyeshi manunuzi. Mtu mwaka mzima, mtu wa VAT haonyeshi kama kanunua. Sasa hii biashara gani jamani, ilikuwa ina output tu, haina input. Yaani mtu huyo
Inawezekana store amejaza, kwa hiyo mauzo ya kununua alishayaleta awali.
kwa hivyo inabidi tukajiridhishe kama huyo mtu store kajaza, tunakwenda tuone kwamba hiyo store yake ilikuwa imejaa vitu vya kuuza miaka 6 bila kununua. Anauza tu mtu, anauza tu. Wapo watu maana mchekesho yani. Ni yaani haviingia akilini. Mtu anauza tu, anauza tu, anauza tu, lakini ukiambia fomu ile ya 201A nil, hajanunua kitu, hajanunua kwa mtu yeye. Lakini biashara inakwenda, anauza. Kwa hivyo hivi inakuwa ni indicators kwamba tunajua huyu mtu iko haja kwenda kufanywa ukaguzi, aidha hajaifahamu vizuri bado VAT, anafanya tu, anakaa anakisia tu, safari nikalipe 70,000, safari nikalipe 200,000, anakisia tu mwenyewe. Lazima kuwe kuna ile utuonyeshe umenunua kiasi gani na umeuza kiasi gani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunakwenda kwa lengo la kumfahamisha au la kutaka kujua kuna udanganyifu kiasi gani unatokea katika duka lake. Kwa hivyo tukishakuona vitu kama hivyo, tukifanya ukaguzi tunampelekea barua sasa na maelezo marefu ya ile ya deni ambalo anadaiwa, lakini kwa hizi za return tu tunampelekea notice of offense, notice of assessment, na alafu anaifanyia kazi ile, analipa au anajitetea kwa mujibu wa ile assessment ambayo tunampelekea. Tunampa uhuru vile vile wa kujitetea.
Kwa hiyo bado ana nafasi ya kujitetea na kuona kwamba kama anaweza kurekebisha makosa yake. Lakini hamuoni sasa kwamba kuna baadhi ya biashara kwamba mfanyabiashara anakuwa yuko bize sana na biashara, muda wa kujaza hizi karatasi anakuwa hana. Kwa nini ZRB sasa msiwe na mfumo kwamba nyie wenyewe mna maafisa wenu, mnaenda pale, tumekuja leo bosi, tukujazie?
Tukujazie kwamba hii ni self assessment, na nafikiri katika kipindi kilichopita nimesema kwamba kuna watu wanasoma, vijana wanasoma Twaka, vijana wanasoma Tunguu, wanasoma CBE, wanasoma FM, wanataka kazi. Kwa hiyo bosi, tunaomba sasa uwe una kazi nyingi, uko busy sana na biashara yako, biashara yako haikupi muda hata wa kujaza return, basi ajiri vijana. Ajiri vijana watakufanyia kazi, au ajiri consultant. Wapo ma consultant ambao kazi yao hasa ni kushughulikia hesabu za biashara. Basi mchukue mtu mwenye fani yake atafanya, na utafanya kazi zako comfortable kabisa. Yule atafanya kwa upande wake na wewe utafanya kwa upande wako. Kama biashara kubwa kiasi hicho vizuri, kwani ni tena usitoe fursa za ajira kwa vijana wetu?
Kwa hivyo kama atakuwa mtu anayeko busy zimemzonga, basi hiyo kazi hatupaswi kufanya sasa. Sisi tunalipwa non practice allowance, kwamba tunapewa allowance ya kuto kufanya shughuli za kumjazia mtu ritani. Kwa hivyo hata ukiniomba bwana Shahali, bwana njoo ofisini kwangu nisaidie kujaza ritani na nini na nini, kwamba kukufahamisha naruhusiwa nije nikupe shule, lakini sio kwamba niwe Shahali kila mwisho wa mwezi nakuja dukani kwako na kwambia heri basi ritani yako inakuwa hivi inakuwa hivi. Hicho kitu ethics za kazi yetu hakikubali.
Na kwa ujumla wafanyabiashara tunawaona hapa Zanzibar ni wengi sana. Darasa la kuwapa taaluma ya namna ya kujaza ritani za kodi vizuri na uwezo wa kutoza kodi. Afisa uhusiano, hili vipi nalo?
Hili linafanyika, ni kweli ni wengi, lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba tunapokusajili, tukisha kukusajili kabla hujaanza kuleta ile return, kabla hujaanza kulipa, kwenye barua yetu tumekuandikia kwamba kama kutakuwa kuna kitu chochote hujakielewa, tunakuomba ufike room number fulani kwa ajili ya kupatiwa elimu juu ya kodi ambayo umesajiliwa. Kwa hiyo ni wengi, na tukisema kwamba tumewakusanya kwa pamoja tukawapa elimu, hiki kitu hakipo, isipokuwa ukija kujisajili tunakupiga shule kabisa. Kwa hiyo unaondoka uko fresh kichwa chako kwa ajili ya kujaza return na kulipa kodi.
Hello? Hello?
Simu yako imewekwa katika huduma ya kusubiri. Tafadhali subiri. Your call has
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, una nafasi ya kutupigia simu kupitia nambari ya studio 0775 046028, 0775 046028. Ritani za kodi na uwezo wa kutoza kodi ni mada iliyoko hewani. Halo? Tuko tunazungumzia namna ya elimu kwa wafanyabiashara. Tunaona kwamba wafanyabiashara Zanzibar ni wengi sana.
Ya, hiyo ni kwamba kama nilivyosema, tukisha kukusajili tunakupa elimu, lakini pia tukiwa tumefanya mabadiliko ya sheria, tunaona kwamba hapa kuna haja ya kukutana na wafanyabiashara wa hii kada ambayo imewakumba katika haya mabadiliko, tunawaita na kuwapatia hii elimu kwamba kutokana na mabadiliko ya sheria tulikuwa zamani tunafanya hivi, lakini sheria imebadilika na kwa sasa tunapaswa kufanya namna hii. Hivyo tunafanya, lakini pia kama kuna haja ya kumfikia mtu hata ofisini kwake tunakwenda physically kabisa kwa ajili ya kutoa hii taaluma.
Halo?
Hello.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Nataka hiyo namba ya Shahali mimi.
Unasema? Halo?
Namba ya Shahali.
Unahitaji namba ya Shahali?
Yeah.
Tunazungumza naye, unapiga simu kutoka wapi?
Mbweni.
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 Nani mwenzetu?
Kuluthumu.
Kuluthumu kutoka maeneo ya Mbweni. Shukrani sana, na tutazungumza, Shahali mwenyewe atakupa namba yake. Mtazamaji wa Zanzibar Cable, hakikisha basi wakati pia unapiga simu yako, sauti ya televisheni yako inakuwa iko chini kwa kweli, ili kusiwe na mwingiliano. Shahali, afisa mdhamini wewe, kitengo cha elimu kwa walipa kodi, watu wanahitaji elimu. Bi Kuluthumu kutoka maeneo ya Mbweni anahitaji namba yako.
Sasa Kuluthumu anakaribishwa ofisini kwetu chumba nambari 25. Yuko Mbweni na ofisini kwetu sio mbali. Kwa hivyo akifika tutaonana.
Kwa hiyo afike Bodi ya Mapato Zanzibar, chumba namba 25,
225.
225.
chumba namba 225, atakutana na maafisa wadhamini wa kitengo hiki cha elimu kwa walipa kodi, na bila shaka basi kama ana lengo la kuanzisha biashara, ndio nafasi pekee ambayo anaweza akapatiwa elimu na pia namna ya ujazaji wa ritani.
Kila kitu.
Tuambie changamoto ambazo mnakutana nazo katika ritani za kodi na uwezo wa kutoza kodi.
Itani changamoto kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa hawaweki mauzo yao halisi katika hii, na hapo ndipo usumbufu unapokuwa unaanzia, kwamba ritani pesa kaweka kidogo, kwa hiyo pale inaanza ule msuguano baina ya sisi na wao, na kuja siku ya mwisho Yaani siku ya mwisho kuja tarehe 15 ni chaos yani.
Tumsikilize kwanza msikilizaji. Halo? Halo? Ametoweka. Tuendelee.
Kwamba ile siku ya mwisho wanakuwa ni watu wengi na inakuwa wale maafisa wetu wanazidiwa kwa ukweli. Kwamba unakuta maafisa wanakuwa ni kidogo, watu wanaoleta ritani ni wengi, na pengine wengine ni maagent, mtu anakuja na ritani zake 10, 20, yaani za walipa kodi wake. Kwa hivyo unakuta mtu mmoja anawakilisha watu 20 mpaka 30, alafu kaja siku ya mwisho sasa. Kwa hivyo inakuwa kama wanawatocha wale wafanyakazi wetu, kwa sababu inakuwa mtu anataka aipitie, ajiridhishe.
Tumsikilize mtazamaji. Hello?
Salamu alaikum.
Waalaikum salam, habari za usiku.
Nzuri sana.
Nazungumza naye, unapiga simu kutoka wapi?
Na mimi ni Adam Natete, napiga simu kutoka Micheza.
Adam Natepe, karibu sana katika Ijue ZRB.
Mimi kuna masuala kama matatu hivi na ushauri mmoja. Swali langu la kwanza, kwa mfano ametokezewa mtu kachelewa kuleta ritani, kwa mfano ameumwa hafla akalazwa hospitali na ile siku kurejesha ritani ikapita. Sasa na kwa mujibu wa ZRB wameweka mfumo kwamba ukichelewa mfumo wenyewe ndio kupiga penalty. Sasa hawaoni kama tatizo kama haya. Je, mtu kama huyu anakuwa anasaidiwa vipi na TRA? Kwa mfano ndo kama hivyo limemkuta dharura, na kweli saa ingine anakuwa na full evidence za vyeti na alikuwa kalazwa. Hilo swali langu la kwanza.
Ndio.
Swali langu la pili, vipi hizi mfumo wao walioweka wa kupigwa penalty, mfumo wenyewe unakupiga penalty. Sasa hii penalty walioiweka wametumia vigezo gani? Kwa sababu tunaiona penalty yenyewe ni kubwa kabisa, kama vile ya kukomoa. Hawajaiweka kama ile kumfanya mfanyabiashara asijisahau, wameiweka penalty kubwa kabisa kama ya kukomoa. Kwa nini hawafikirii kuishusha hii penalty, kuiweka katika sehemu iliyokuwa ya wastani kabisa, asiharibikiwe mfanyabiashara au na wao wasifanye kama vile wanakomoa. Hili swali langu la pili.
Ndio.
Na swali langu la tatu, je, kama mtu kwa mfano amefikwa na safari au amefikwa na matatizo, lakini yumo ndani ya nchi na limetokea matatizo makubwa ambayo yakamfanya kuchelewa kule ritani, lakini sio kama akapata ajali au kalazwa. Je, anatakiwa afanye, anasikilizwa kwa matatizo yake yale na zile evidence zake, au ZRB haina time ya kumshughulikia mtu kwa matatizo yanayomfika, kwa mfano kama ya kijambazi, kaingiliwa, kaangukiwa na mambo kama hayo? Na ushauri wangu mmoja ambayo mie bado kidogo nimepata tabu baada ya kufuatilia kwamba wao wamesema kwamba hawajihusishi na biashara, wao kazi yao kukusanya tu.
Ndio.
Lakini nimejaribu ndugu zangu, nimesahau hizi nchi kuzitaja, ziko baadhi ya nchi na shiali naye nitamwambia wanakusanyaji kodi, lakini wanamiliki ardhi, wanamiliki majengo, wanamiliki vitu vikubwa kabisa. Ni kwa nini wao mpaka leo hawaoni imefika time sasa na wao kumiliki vitu kama hivyo, kujiongezea mapato, kupunguza ile ruzuku inatoka serikalini ya wao kujiendesha, hata watakuwa wanajiendesha wenyewe kwa mambo kama hayo. Na swali langu la mwisho, tumeona katika baadhi ya nchi za hapa Afrika wakiweka katika maslogan barabarani za kodi, kama mfano maslogan barabarani, juu ZRB kulipa kodi ni kwa faida yako, mambo kama hayo, lakini hatuoni slogan za ZRB katika njia zetu hizi. Sasa ni elimu yenyewe hiyo, wamejipanga vipi sasa elimu yao kuitandaa katika masuala ya kama hayo? Lakini kama sisahau swali langu moja, je, hawaoni sasa imefika time ya kuwakumbusha watu kwa message katika simu zao kwamba umebakiwa na siku 5 uje kulipa urejeshe ritani yako, kama tunavyofanyiwa na watu wa bima? Asante sana.
Nikushukuru sana Adam Natepe kutoka maeneo ya Michenzani.
Ni mdau wetu mkubwa sana wa Ijue ZRB Adam Natepe, na maswali yake ndio kama mlivyoyasikia. Nianze kwa afisa uhusiano. Tuanze na swali la kwanza la mtu kuchelewa ritani, penalty imekuwa kubwa sana.
Kaumwa bwana.
Swala lake la kwanza, mtu
Kaumwa.
Kaumwa na ambaye kafikwa na matatizo linafanana hivi.
kaumwa akalazwa, haya yanafanana.
La kwanza na la tatu.
Utaratibu ulivyo ni kwamba sheria inasema hivyo kwamba mtu asizidi tarehe 15, lakini kama inatokezea kuna tatizo la kuonekana, kuna evidence kama alivyoeleza, ile system kule itaendelea kukupiga penalty. Lakini ukija kibinadamu, ukiandika barua yako, unamuomba kamishna na kuattach vile vielelezo vyako, basi ZRB inakusikiliza. Na si hatuko hivyo kwamba hatupo kwa ajili ya kusikiliza malalamiko ya mlipa kodi.
Tumsikilize mtazamaji mwingine wakati maswali tunaendelea kuyakusanya. Halo? Ametoweka huyo, tuendelee.
Naam, kwamba kama kutakuwa kuna vielelezo majambazi wameingia wakaiba kila kitu na kuna ushahidi upo wa haya mambo, umeumwa, umelazwa, una vyeti vyako, basi ukiweza kuattach vile vyeti na ukimwandikia kamishna, hii kwa mazungumzo, hii return nani, hii penalty tunaweza tukaiwaive kwamba inaweza ikaondoshwa na ukalipia ile principal ama ile kodi stahiki ambayo ulipaswa kulipa bila ya ile penalty. Kwa hiyo inawezekana sana, na wapo wanasamehewa hizi penalty katika misingi kama hiyo.
Na wapo watu shasamehewa.
Kwa hiyo bwana Natepe asiogope, kama kuna wakati inatokezea anafikwa na haya matatizo, asijitutumue tu akaona ndo lazima mie nilipe, ZRB hawana huruma. Hapana, sheria wanasema na huruma, lakini na huruma ambayo itakuwa ina evidence katika misingi hiyo tuliyoieleza.
Kuna swala la mfumo wa penalty una vigezo gani?
Unajua adhabu inapowekwa bwana Natepe au wapenzi wasikilizaji watazamaji, kwamba adhabu ndio mtu manake aogope. Sasa tukiweka adhabu 20,000 mtu atachelewa. Hizi pesa ni za serikali na zinakuwa zinataka zikafanya kazi maalum kwa mujibu wa serikali. Kwa hivyo kwa leo mtu bwana wewe hata nikienda tarehe ngapi sina 20,000 tu, mimi 20,000 ni kitu gani cha mtoto. Kwa hivyo watu watakuwa wanachelewa, akijua 20,000 analipa adhabu 20,000 haimsumbui. Lakini mtu 100,000 au 10% ya ile ni yake inamsumbua. Kwa maana hapa kuna adhabu. Lengo kwamba kuwafanya watu wajibike. Sababu hii sio kama nini 100,000 kila mtu anapigwa, anakuja kwa wakati hapigwi 100,000. Kwa hivyo lengo kuwafanya watu waje kwa wakati, ndio hivyo tunavyotaka. Ukija kwa wakati bwana Natepe na mpenzi mtazamaji, hupigwi adhabu. Na kuna watu toka wamesajiliwa na VAT hawajawahi kupigwa adhabu kwa sababu wanakuja kwa wakati. Kwa hivyo hatufikirii kwamba tumeipunguza ile percent, mwanzo ilikuwa ni 25%, tumeipunguza kufanya 10%. Sababu ilikuwa ili inawahusu wale watu wakubwa, maana yake ambao malipo yao yanakuwa ni in millions, ndio ambayo inakuwa whichever the greater inakuwa ile 25% inakuwa kubwa kuliko ile 100,000. Kwa hivyo wao ilikuwa inawaumiza kweli. Kwa mfano mtu kama Zantel achelewe, ina maana ile ilikuwa 25%, pengine analipa 1 billion, 25% inakuwa ni around 250 million, 250 100 million, inakuwa ni milioni 250, ni nyingi. Kwa hivyo tumeipunguza ile asilimia, sababu ilikuwa kweli na ilikuwa ni iko kidogo iko harsh kwa wafanyabiashara. Kwa hivyo tumeipunguza kutoka 25% mpaka kuja 10%.
Na kuna wafanyabiashara ambao bado 10% ni kubwa kwao na biashara zao wanazozifanya.
Sasa kwa sababu ina maana wao ile amount yao inakuwa ni kitu kikubwa kwa serikali. Kwa hivyo kuchelewa kulipwa au kuchelewa kuwasilisha hesabu yake, watu wakajua kwamba tuna estimate ya kiasi gani, inakuwa ni jambo la busara sana kwetu. Kwa hivyo sio kama tunawakomoa, lakini kama tunataka walete hesabu zao kwa wakati, ili na sisi kiserikali tuweze kufanya kazi zetu kwa wakati vile vile, tutoe taarifa na sisi, kwa sababu na sisi wizara inakuwa inatutaka kutaarifa kila siku, na tunataka tuwape taarifa za tuko wapi na tunategemea mwezi huu kukusanya nini. Kwa hivyo vile vitu inakuwa na kwa sisi ni muhimu kwa ajili ya kuvipeleka kwa bosi wetu na sisi. Kwa hivyo inakuwa ni lengo ni hilo, lakini sio kwamba lengo kuwakomoa wafanyabiashara wakubwa na vitu kama hivyo.
Na afisa uhusiano, suala la bado ZRB kuwa na kumiliki vitu mbalimbali ambavyo vitawasaidia katika shughuli zenu, mbali na kutegemea bajeti ya serikali kwa ajili labda ya kununua vifaa na kadhalika.
Huu
Hujahamasika bado kuzungumza na kamishna juu ya hili, kwa sababu Adam Natepe ile analizungumza ni mara ya pili kama si ya tatu katika Ijue ZRB. Kamishna naye vipi afisa uhusiano?
Bwana Natepe huwa amekuwa ni ushauri ambao anapenda kutupa na sisi tunaupokea kwa mikono miwili. Haujaishia hapa Bwana Natepe, tulipochukua mara ya kwanza tumeupeleka kunakohusika. Kwa hiyo tunatumai unaweza ukafanyiwa kazi vizuri tu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba anatushauri vizuri kadri siku zinavyokwenda. Kwa hiyo ushauri wake tumeupokea kwa mara nyingine na tunaupeleka katika ngazi za juu, huenda tukafikia huko ambako wenzetu wamefika.
Na bila shaka basi ukifanikiwa ni mmoja wa watu ambao wanatakiwa wawe karibu katika kuishauri ZRB nini ifanye katika hili.
Na sawa sawa. Pia kuna ushauri mwingine kautoa kwamba ushauri ndani yake kuna swali anatuuliza hivi, hatuoni kama ZRB kwamba imefika wakati tukatumia message za simu hizi kuwajulisha walipa kodi wetu, bwana ritani bado siku ngapi? Ni ushauri huu tunaupokea, lakini pia kwa taarifa tu tunao utaratibu huu umeanza katika upande wa magari huko. Upande wa magari kuna message watu wanakuwa wanatumia, bwana road license yako inamaliza muda fulani. Kwa hiyo na hata huku kwenye upande wa kuleta ritani nako huku tumeupokea ushauri wake na tutaufanyia kazi inshallah, pengine
Na slogan
Swala la slogan napenda ajibu afisa mdhamini wa kitengo cha elimu kwa walipa kodi.
na kwenye
Vipi hapa slogan za ZRB?
tulipokuwa tumeanzisha VAT, kodi ya ongezeko la thamani, nafikiri mabango sijui kama bado lipo, bado yapo eh?
bado yapo.
Bado yapo, lakini kweli tumejisahau kidogo, lakini kwamba tushalifanyia kazi kwamba kuona kwamba uko umuhimu wa kuweka baadhi ya mabango, watu wakaona kwamba ni at least barabara hii imejengwa na kodi zenu, sababu kuna barabara zinajengwa na serikali yenyewe kupitia mfuko wa barabara. Kwa hivyo barabara hii ni kodi ya wananchi na vitu kama hivyo. Tayari hicho kitu cha kizungumza, lakini Bwana Tembe kakitilia nguvu. Kwa hivyo inshallah
Bila shaka basi hata siku moja tuone njia kutoka kuanzia Kilimani chini mpaka uwanja wa ndege taa zimewekwa na ZRB na slogan za ZRB ziko katika taa zile.
inshallah hamna wasiwasi,
Afisa uhusiano, hilo unalizungumzia vipi swala la slogan?
Lipo katika mipango yetu. Sisi tumeona hata maeneo ya airport, bandarini, kwamba mtu anashuka anajua kwamba hii nchi kwenye kodi wapo serious. Tunaweka bango letu pale kwamba karibu Zanzibar, hapa kodi kwa maendeleo ya Zanzibar. Basi ile ujumbe ambao anajua kwamba kumbe hapa wenyewe wapo na hii kodi watu wako serious wanaikusanya. Kwa hiyo hata mimi nitakapoingia ndani ya nchi hii natakiwa kuwajibika ipasavyo. Lipo katika mipango yetu.
Na mimi niwatakie kila la heri katika utekelezaji wa hilo. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kipindi ni Ijue ZRB na tunaelekea ukingoni sasa mwa kipindi hiki. Na kabla ya kuhitimisha, afisa mdhamini wa kitengo cha elimu kwa walipa kodi ndugu Hamisi Shali Chumu, tuambie ritani za kodi na uwezo wa kutoza kodi hasa kwa wafanyabiashara, nini waendelee kukizingatia?
Cha kuzingatia kwamba ritani zinataka kidogo utaalamu wa kujazwa. Kwa hivyo mtu akihisi kwamba kitu chochote kinamtatiza, basi awasiliane na Bodi ya Mapato. Nafikiri karibu tutaanzisha mfumo wa system wa simu ya hot call. Yaani mtu atakuwa anapiga simu bure kuuliza swali lolote ambalo mtu amesikia call center. Kwa hivyo ina maana hicho kitu pia waje wakitumie anytime mtu aulize kitu kinambana katika mambo ya return, basi apige simu atauliza na atajibiwa, au afike ofisini kwetu atauliza na atajibiwa. Tunaomba mashirikiano ya karibu sana ili kuondosha manunguniko yasiyokuwa ya lazima, sababu kuna manunguniko ya si ya lazima. Maana yake si jambo la kunungunika mtu, jambo mtu aje afahamishwe, basi alifanyie kazi. Kwa hivyo tunawaomba kwamba waje ofisini kwetu, wafike ofisini kwetu kwa jambo lolote ambalo linawahasi, hasa hasa jambo la ritani, na tunalichukulia hatua. Tunataka uhusiano wetu na wafanyabiashara wetu wenye wa karibu na kwamba kila mmoja yuko win-win situation, kila mmoja yuko happy.
Na afisa uhusiano wa ZRB na wafanyabiashara uwe ni wa karibu na malipo yaweze kufanywa kwa wakati, lakini pia ritani ziweze kurudishwa kwa wakati. Nini hasa hapo unawaambia wafanyabiashara katika swala la mahusiano?
Mimi ninachowaomba ni kwamba kwanza kwenye return, ili kuondosha yale malalamiko ama manunguniko yasiyokuwa ya lazima ambayo pengine kwa kutokea malalamiko hayo ndiyo mtu anaweza akaanza ku breach ama kutia doa kwenye ule uhusiano wetu, kwamba watu hawahi kuleta hizi return. Ukiwahi kuleta return, ule msongamano ambao unakuja unaukuta pale tarehe 15 hutaukuta. Pengine wewe kuanza kuja pale tarehe 15 ukakuta ule msongamano, ndio inaanza kuwa wewe sababu ya kuichukia Bodi ya Mapato Zanzibar, kuona hawafanyi kazi. Kwa hiyo ule uhusiano mzuri, sura nzuri mliowekeana wewe na Bodi ya Mapato unaanza kuifuta kuanzia pale. Inawezekana sana ukaja pale ukakuta kuwa hakuna msongamano kabisa, kama utakuja hizi tarehe za mwanzo hizi kabla hii tarehe 13, 14 mpaka tarehe 13 unakuta kwamba mara nyingi bado watu ni wachache. Unakuja tarehe za mwanzo, unakuja mapema asubuhi mpaka mchana, unakuta unafanya ule pilika zako taratibu, unaondoka pengine hata dakika 10 zisifike. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba sote tunafanya kazi kwa mujibu wa utaratibu, kwamba ZRB inaendelea kuwa na taswira yake nzuri, lakini pia na mfanyabiashara anaendelea kuiona ZRB kama na taswira yake nzuri kama ilivyo. Tuhakikishe kwamba tunafanya haya mambo kwa kufuata sheria, lakini pia tuwe tunafanya haya mambo kama haya ya kuleta ritani, basi tujihimu kuwahi kuwasilisha hizi ritani zetu. Tunatumai tukifanya hivyo tutakwenda vizuri.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, hapa ndipo ambapo basi Ijue ZRB inatia nanga kwa usiku wa leo, ikiwa ni siku ya Jumatano, na studioni nilikuwa na Hamisi Shali Chumu, yeye ni afisa mdhamini wa kitengo cha elimu kwa walipa kodi, lakini ndugu Makame Hamisi Mohamed, yeye ni afisa uhusiano Bodi ya Mapato Zanzibar, yani ZRB. Na mpaka kufika hapo basi tunakuwa hatuna la